Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo leo tuko katika kumi la mwisho kabisa, alhamdulillah. Usisahau kusubscribe channel hii yangu ni mpya kabisa mwanafunzi wangu, na kusihi mwanafunzi wangu, na kusihi sana na nakupenda sana mwanafunzi wangu. Basi naomba kama haujasubscribe, hebu bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii, ubavu wa kulia limezungushiwa na maandishi limezungushiwa na kivuli chekundu imeandikwa subscribe. Basi hebu subscribe hapo, alafu bonyeza notification all ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu na uwe subscriber wangu mpya. Lakini pia like na kucomment pia, ili mradi uweze kupata notification kwa wingi zaidi na zaidi na kuniongezea mimi wanafunzi ili tuweze kupata masomo kila siku inshallah. Kwa hiyo leo tuna discuss maajabu ya herufi twe, maajabu ya herufi twe katika ndoa ama kuvuta. Herufi twe bwana, kazi yake ni kuvuta mapenzi, kuvuta mpenzi, mke, mume. Lakini hii herufi twe inaweza ikakusaidia wewe kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo sasa herufi twe kama herufi twe, kwanza inahitajika iandikwe siku ya Jumapili saa 1 asubuhi au saa 8 mchana, lakini pia unaweza ukaiandika tarasimu yake kama unavyoiona hiyo na ukaizungushia Ayat Kursi. Lakini pia wewe mwanafunzi wangu husisite kwamba tarasimu hii bwana ama herufi hii ya twe ni mzuri sana, hususan kwenye masuala ya riziki. Unaweza ukaiandika bila ya idadi kwenye karatasi yako nyeupe plain ya A4 au A3 kulingana na karatasi utakazozipata. Utaiandika bila ya idadi, na baada ya hapo chini utaandika manuizi yako unayoyataka kwa ajili ya kufungua mikosi, kwa ajili ya ndoa, mvuto na kadhalika. Baada ya hapo ukailoweka, ukaiandika kwa zafarani na ukaisomea Ayat Kursi, ndio password yake, na ukailoweka. Bukhuri zake ni ubani zuhura na ubani maka, una mixa pamoja na unatumia kufusha pindi ukimaliza kuiandika. Kwa hiyo utakuwa unaisomea Ayat Kursi pasi na idadi kulingana na nyakati yako mpaka ukiona hapa ni sahihi. Lakini mimi napenda kuisomea Ayat Kursi mara 111 au idadi kubwa ni 313. Kwa hiyo hiyo ndio idadi yangu ninayopenda kuisomea. Kwa hiyo haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, lakini kama unaweza kusoma, soma, jitahidi uisome Qur'ani vizuri ili uweze kufaidika zaidi na zaidi. Kama hauwezi, mpelekee mtu, mpe sadaka yake ili mradi akuandalie hii tarasimu. Naam. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu, kikubwa kabisa ukishamaliza kuiandaa tarasimu hii unaweza ukaitumia kuoga pamoja na kunywa. Sawa, utailoweka kwenye maji safi, utatumia kuoga kwa mtindo wa kujipaka sehemu tohara. Nikisema sehemu tohara bwana, ni sehemu safi kabisa. Kwa hiyo utaitumia kuoga na kunywa kwa muda wa siku 7 mpaka 5. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mtu anayetafuta ndoa, anayetafuta kuoa au kuolewa, kwa mwanaume na mwanamke, kama kwa mtu anayemtafuta mchumba, kama mtu anayetafuta mvuto na kadhalika. Kwa hiyo mambo yatakuwa safi kabisa na salama. Kwa usemi wa vijana wa leo, mambo yatakuwa burbur. Kwa hiyo na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefikisha taarifa hii japokuwa ni kwa uchache sana, lakini kwa wewe mwanafunzi wangu itakufaa, hususan unaitafuta tiba. Kwa hiyo hii tarasimu pia inaita mtu, lakini utafanyaje kwenye masuala ya kuita mtu? Kwa hiyo utaiandaa vizuri siku hiyo hiyo ya Jumapili, chini utaandika manuizi ya kumvuta fulani bini fulani anaitwa na fulani bini fulani. Baada ya hapo tarasimu hii bwana utazichora 7 au utazitoa kopi 7 na utampa mtu mwenye shida ili mradi azichome kwenye moto kwa manuizi, hususan kila siku mara moja. Kwa hiyo utampangia nyakati mzuri saa ya mapenzi kwa siku, kwa hiyo atakuwa anachoma. Ina maana Jumapili ataimaliza siku ya 7. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Lakini pia tarasimu hii bwana nilimbwata kwa mtu ambaye unahitaji akupende kupita kiasi. Umeona? Kwa hiyo hii tarasimu utaiandaa siku ya Jumatano. Ukiandaa siku ya Jumatano unahitajika kuambatanisha na vitu kutokana kwa mpenzi wako ili tu aweze kukupenda kupita kiasi. Lakini usisahau ni Babu Bidabida hapa naongea, ni hii ni chaneli yangu namba 2. Usisahau kusubscribe kwa wewe mwanafunzi wangu wa chaneli namba 1 ya Babu Bidabida.
Basi hii ni chaneli ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika ulize ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa hapo kuna duka langu. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja. Usikose vitabu vyangu, nina vitabu vitano kwa sasa. Kitabu hiko ni Magic Book Volume 1, kitabu hiko nakiuza kwa shilingi 200,000. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi, kitabu hiko kinauzwa kwa shilingi 50,000. Nina kitabu kinachoitwa Abjadi Sahihi, kinauzwa kwa shilingi 15,000. Nina kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Matarasimu kinauzwa kwa shilingi 10,000 na kitabu kinachoitwa Furaha za Allah na kiuza kwa shilingi 5,000. Usikose maji yangu ya Mukhairat, ni maji yenye uwezo wa kuondoa nuksi, mikosi, kiza katika mwili na kuleta mvuto wa hatari katika mwili wako. Yanauzwa kwa shilingi 3,000 za Kitanzania chupa moja. Dozi ya mtu mzima au dozi ya mtu mmoja ni chupa 5 mpaka 7 kulingana na biashara yako ambayo wewe unaijishughulisha. Naam, usikose mafuta yangu ya ajabu ambayo mafuta hayo yanatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Lakini pia usikose moto wa limbwata kwa mtu anayehitaji kumtuliza mumewe, mkewe mkorofi, mzinzi, mzinifu kutoka nje ya ndoa na kukizia haja zako kwa uwezo wa Mungu, basi hiyo ni dawa na inaitwa moto wa limbwata na iuzwa kwa shilingi 35,000. Naam, sina mengi sana ya ziada. Nipigie simu kwa namba za simu 0765458910 au wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718946668. Lakini pia usisahau hapo Shanzu Mombasa nimefungua duka, kwa hiyo namba za simu hizo hapo unazoziona za Mombasa utapiga ili mradi kupata msaada wa dawa zangu zote kabisa na vitabu vyangu vyote. Sina mengi ya ziada sana na kusimu mwanafunzi wangu usisahau kusubscribe. Lakini pia talasimu hii kama nilivyoeleza unaweza ukaiandika siku ya Jumatano. Baada ya hapo ukishaiandika siku ya Jumatano utaambatanisha na nywele aidha kitu chochote athari ya huyo mtu wako, na baada ya hapo utaichoma kwenye moto. Ukishaichoma kwenye moto kwa manuizi ya kumchoma moyo wake binadamu huyo ili akupende, ukizungushia manuizi ya upendo, basi mwanamke huyo au mwanaume huyo atakupenda hususani kwa idhini ya Mungu, na atakupenda sana sana sana. Kwa hiyo leo mimi sina mengi ya ziada sana, sina mengi ya ziada. Wabillahi taufik wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.